Polisi huko Mwingi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa cha wizi na uteketezaji nyumba katika kijiji cha Ikuusya ambapo familia moja iliponea mauti kwa tundu la sindano. Familia hiyo inasema watu wasiojulikana walijaribu kuingia kwa nguvu ndani ya nyumba yao kabla ya kuimwagilia petroli na kuiwasha moto.
Familia hiyo inasema watu hao walifika nyumbani kwao mwendo wa saa 7 usiku na kuwachapa vibaya kabla ya kuiba shilingi 50,000 zilizokuwa kwenye akaunti ya M-Pesa. Majirani walifika mahali hapo lakini hawakufaulu kuzima moto huo.
Vitu vyote imechomeka ndani, kila kitu chochote cha hata hindi, certificate ya watoto.
At night we are not even sleeping because we think that those guys might come back because we don't know where they are.
Katika kijiji cha Kabaya, kaunti ya Kiambu, wakazi wanakadiria hasara baada ya hitilafu za umeme kuharibu vifaa vya kielektroniki katika nyumba 50.
Voltage ilikuwa juu juu, breaker zote hazikuanguka, ilikuja na voltage juu juu, ile tunavyozoea sisi ni 2 voltage.
Na kila saa kila saa kuchoma vitu, kuchoma vitu za watu. Naomba tu watu wa Kenya Power mkuje muingilie muone, angalau mtulipe hata kama ni hasara.
Wakazi sasa wanaitaka kampuni ya umeme Kenya Power kuwafidia. Tukisalia katika kaunti ya Kiambu, vijana kutoka Thika wamehimizwa kudumisha amani na kujiepusha na vitendo ambavyo vinaweza kusababisha vurugu.
Mambo ya hate speech, mambo ya kuongea maneno ambayo haifai mpaka kuzungumzwa katika hadharani mbele za watoto wetu na familia zetu, tuweze kuweka katika onyo.
Haya yamewadia wakati wazee wa jamii ya Gikuyu katika eneo la Gatundu Kusini wakihimiza wanaume wa jamii hiyo kuongea kuhusu masaibu yanayowakumba ili kuepusha msongo wa mawazo unaoweza kusababisha mauti.
Naweza kuuliza watu wetu Kenya kwa jumla wapige kura kwa njia ya amani. Wale wanauliza wapewe vyeo, waombe kwa njia ya amani.
Mwishowe, maonyesho ya kilimo ya Meru yanatarajiwa kurejea tena baada ya kusitishwa miaka 2 iliyopita. Yusuf Farah, Darubini Wikendi.